Bana, mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara tumeona namna ambavyo ilivyo. Kwa sasa naweza nikasema kwamba pointi zinaendelea kupotea potea kwa kila timu, na kwa upande wa klabu ya Yanga wao walipoteza alama 2, na hivyo sasa kwa upande wa Simba na wenyewe pia wamepoteza alama 2 mbele ya Azam. Kwa hiyo mambo yanaendelea kuwa magumu. Tunasema kwamba ni kama mambo yamerejea vile vile. Maana Yanga walikuwa wako mbele kwa pointi kadhaa ambapo walipoteza zile 2, Simba kawa anasogelea sogelea, lakini sare ya Azam ni kama hivi imewafanya kwamba washuke kidogo, ya maana kwamba alama zirejee zile zile namna ambavyo zilikuwa. Sasa tunafahamu kwamba tayari kwa upande wa klabu ya Yanga hapo mkoani Mbeya, na tunafahamu kwamba hapo kesho wanashuka dimbani kwenye dimba la Sokoine kupambana na Tanzania Prisons. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tayari kwa upande wa mwalimu Abdullahi Benchika ameweka wazi kumradhi, kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ameweka wazi kuhusiana na jeshi lake ambalo linakwenda kupambana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Na mimi tayari jeshi la Yanga ambalo linakwenda kung'ang'ania alama 3 pale mkoani Mbeya ninalo hapa na ninakwenda kukutajia moja kwa moja magolikipa, mabeki, viungo, mawinga pamoja na washambuliaji ambao wanakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi ndio naitwa Chicharito. Karibu sana tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuhusika moja kwa moja hapa na kuenda kukutajia magolikipa wawili ambao wapo kwenye orodha yangu hapa. Yupo golikipa Metacha Mnata ambaye ameorodheshwa kati ya magolikipa ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia golikipa Abdul Twalib Msheri naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo hayo ndiyo majina ya wachezaji wawili kwa upande wa klabu ya Yanga ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Tunafahamu kwamba ni moja mchezo ambao kila mmoja anautazama kwa jicho la tatu. Hivyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi atachagua jeshi, ni mwanajeshi gani ambaye atampanga golini, iwe Metacha Mnata ama Abdul Twalib Msheri. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa mabeki ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, yupo Yao Attohoula Kouassi. Yao Attohoula Kouassi pia tunafahamu kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho kulingana na ubora wake na umahiri wake. Kwa upande wa mwalimu Benchika, leo ni na nini leo? Mambo ni hatari kweli kweli bwana. Kumradhi tena kwa mara nyingine, lakini tunaendelea kuwekana sawa kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi. Ya maana kwamba Yao Attohoula Kouassi naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Kibwana Shomari naye pia yupo kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Mwalimu Miguel Gamondi ameendelea kuwa naye pia, lakini bado kwa upande wa Kibwana kuweza kupata nafasi kuelekea kwenye mchezo huo mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake. Lakini pia Joso Malisa Mutambala naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo huo. Joso Malisa Mutambala tunafahamu waziri wa maji kama ambavyo wana Yanga wanamuita kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya timu hiyo. Lakini pia Nixon Kibabage ni mmoja ya mchezaji ambaye atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Nikienda kutizama hapa kwenye upande wa mabeki yupo Dickson Job ambaye atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Tunafahamu pia kwa upande wa Dickson Job namna ambavyo amekuwa na utulivu kweli kweli kunako kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia Ibrahim Bacca baada ya kuwa na majeraha hatimaye sasa amerejea, na mchezo uliopita tuliweza kuona alipata nafasi kipindi cha pili na kuelekea mchezo wa hapo kesho, jina lake lipo hapa kwa upande wa Miguel Gamondi ameweza kulitazama hilo. Lakini pia Gift Freddy naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo hao ni mabeki kwa upande wa klabu ya Yanga ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa viungo, naona jina la kiungo Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu kazi yake. Mchezo uliopita hakuweza kumaliza dakika 90. Wanayanga wakazungumza kweli kweli, Khalid Aucho inabidi awepo uwanjani baada ya kucheza dakika 60. Lakini pia Mudathir Yahya naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Tunafahamu pia kwa upande wa Mudathir Yahya, mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni chaguo kwa upande wa Miguel Gamondi kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Ni moja ya kiungo ambaye tunasema kwamba amekuwa ni king kutokana na utulivu wake wa hali ya juu. Lakini pia kiungo Zawadi Mauya naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda Kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Stephane Aziz Ki naye pia ameorodheshwa sasa kuelekea kwenye mchezo huo baada ya kurejea hapo siku ya jana, na hatimaye tayari yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea mchezo wa siku ya hapo kesho baada ya kusubiriwa kwa hamu. Lakini pia Pacome Zouzoua naye atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Nikienda kutizama hapa kwenye upande wa mawinga, Maxi Nzengeli naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Tunafahamu aliweza kuscore mchezo uliopita, hivyo ni mchezo mwingine ambao wanayanga wanataka wamshuhudie kuona nini hasa ambacho atakitoa. Lakini pia Faridi Maliki Musa naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Agustino Okra naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Nikienda kutizama hapa kwenye eneo la washambuliaji, eneo ambalo wanayanga bado wana wasiwasi nalo kwa sababu walitoa kile kitu ambacho kila mmoja anakuwa anafikiria, kila mmoja anajiuliza kwamba huku kwenye eneo la ushambuliaji kunani, mbona mambo ni magumu? Bwana mshambuliaji Joseph Gede kuelekea kwenye mchezo hapo kesho yupo kwenye orodha hapa, namuona jina lake kama kawaida na jezi yake nambari 14, mchezaji ambaye atakwenda kuhusika kuelekea mchezo huo. Lakini pia Clement Mzize ama unaweza kumuita Walid Mzize, naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia naona hapa jina la Kennedy Musonda, naye ni mmoja wa wachezaji ambao atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho. Hivyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi amechagua jeshi lake la namna hiyo kwenda kuelekea mechi ya Tanzania Prisons hapo kesho.